Mungu anapokuwa mwili na kuishi miongoni mwa wanadamu, ni mateso yapi anayopitia katika mwili? Yupo yeyote anayeelewa kwa kweli? Baadhi ya watu husema kwamba Mungu huteseka pakubwa, na ingawa yeye ni Mungu mwenyewe, watu hawaelewi kiini chake na siku zote wanamchukulia yeye kama mtu, hali ambayo humfanya yeye kuhisi vibaya na kuona kwamba amekosewa. Wanasema kwamba mateso ya Mungu kwa kweli ni makubwa. Baadhi ya watu husema kwamba Mungu hana hatia na hana dhambi, lakini yeye huteseka sawa na wanavyoteseka wanadamu. Na yeye hupitia mateso, matusi na kuvunjiwa heshima pamoja na wanadamu. Wanasema yeye pia huvumilia kutoelewana na kutotiiwa na wafuasi wake. Kuteseka kwa Mungu kwa kweli hakuwezi kupimwa. Yamkini humwelewi Mungu kwa kweli. Kwa hakika, mateso haya unayoyaongelea hayaonekani kuwa mateso ya kweli kwake Mungu, kwa sababu kunayo mateso makubwa zaidi ya haya. Basi mateso ya kweli kwa Mungu mwenyewe ni yapi? Mateso ya kweli ya mwili wa Mungu ni yapi? Kwa Mungu, wanadamu kutomwelewa yeye haihesabiki kuwa ni mateso, na kwa watu kutokuwa na uelewano fulani wa Mungu na kwa kutomwona yeye kama Mungu hakuhesabiki kuwa mateso. Hata hivyo, mara nyingi watu huhisi kwamba Mungu lazima alipitia dhuluma kubwa sana, kwamba wakati Mungu yumo katika mwili hawezi kuionyesha nafsi yake kwa wanadamu na kuwaruhusu kuwaona ukubwa wake. Na Mungu anajificha kwa unyenyekevu katika mwili duni, na hivyo basi hali hii lazima ilikuwa ya kumpa yeye maumivu makali. Watu hushikilia moyoni kile wanachoweza kuelewa na kile wanachoweza kuona kuhusu mateso ya Mungu, na kuweka aina zote za huruma kwake Mungu, na mara nyingi hata wataisifia kidogo hali hiyo. Kwa uhakika, kunayo tofauti. Kuna pengo kati ya kile watu wanachoelewa kuhusu mateso ya Mungu na kile anachohisi kwa kweli. Na kuambia ukweli, kwa Mungu haijalishi kama ni roho wa Mungu au mwili wa Mungu, mateso hayo si mateso ya kweli. Basi ni nini hasa ambacho kwa kweli Mungu huteseka? Hebu tuzungumze kuhusu mateso ya Mungu kutoka katika mtazamo wa Mungu mwenye mwili pekee. Wakati Mungu anapokuwa mwili, kuwa mtu wa wastani, mtu wa kawaida akiishi miongoni mwa wanadamu pamoja na watu, hawezi kuona na kuhisi mbinu za watu, sheria na falsafa zao za kuishi. Ni vipi ambavyo mbinu na sheria hizi zinamfanya yeye kuhisi? Je, anahisi kuwa na chuki katika moyo wake? Kwa nini ahisi chuki? Mbinu na sheria za kuishi za wanadamu ni gani? Zimekita mizizi katika kanuni gani? Ziko katika msingi upi? Mbinu, sheria na kadhalika za kuishi kwa wanadamu, zote hizi zimeundwa kwa misingi ya mantiki, maarifa na falsafa ya shetani. Wanadamu wanaoishi chini ya aina hizi za sheria hawana ubinadamu, hawana ukweli, wote wanaukataa ukweli na ni wakatili kwa Mungu. Tunapoangalia kiini cha Mungu, tunaona kwamba kiini chake ni kinyume kabisa na mantiki, maarifa na falsafa ya shetani. Kiini chake kimejaa haki, ukweli na utakatifu na uhalisi mwingine wa mambo yote mazuri. Mungu akimiliki kiini hiki na kiishi miongoni mwa wanadamu, anahisi vipi katika moyo wake? Je, haujajaa maumivu? Moyo wake umo katika maumivu, na maumivu haya ni kitu ambacho hakuna mtu anayeweza kuelewa wala kutambua. Kwa sababu kila kitu anachokumbana nacho, kukabiliana nacho, kusikia, kuona na kupitia, vyote ni upotovu wa wanadamu, uovu na uasi wao dhidi ya na upinzani wa ukweli. Kila kitu kinachotoka kwa wanadamu ndicho chanzo cha mateso yake. Hivi ni kusema kwa sababu kiini chake halisi Si sawa na wanadamu waliopotoka. Kupotoka kwa wanadamu kunakuwa ndiko chanzo cha mateso yake makuu. Wakati Mungu anapokuwa mwili, anaweza kupata mtu anayetumia lugha moja na yeye. Hili haliwezi kupatikana miongoni mwa wanadamu. Hakuna anayeweza kupatikana, anayeweza kuwasiliana, anayeweza kuwa na mabadilishano haya na Mungu. Unaweza kusema Mungu anayo hisia aina gani? Yale mambo ambayo watu huzungumza, ambayo wanapenda, ambayo wanafuatilia na kutamani, yote yanahusu dhambi na yana mielekeo ya uovu. Wakati Mungu anapokabiliana na haya, haya si kama kisu katika moyo wake. Akiwa amekabiliwa na mambo haya, anaweza kuwa na furaha katika moyo wake. Anaweza kupata kitulizo. Wale wanaoishi na yeye ni wanadamu waliojaa uasi na uovu. Je, moyo wake utakosaje kuteseka? Mateso haya kwa kweli ni makubwa vipi? Na ni nani anayeyajali? Ni nani anayeyasikiliza? Na ni nani anayeweza kuyatambua? Watu hawana njia yoyote ya kuuelewa moyo wa Mungu. Mateso yake ni kitu ambacho watu hawawezi hasa kutambua, na ubaridi na kutojua kwa binadamu kunayafanya mateso ya Mungu kuwa yenye kina zaidi. Kunao baadhi ya watu ambao huonea huruma hali ya Kristo kwa sababu kunao mstari katika Biblia unaosema, mbweha wana mashimo na ndege wa hewani wanavyo viota, lakini mwana wa Adamu hana pahali pa kupumzisha kichwa chake. Wakati watu wanaposikia haya, wanayatia moyoni na kuamini kwamba haya ndiyo mateso makubwa zaidi ambayo Mungu huvumilia na mateso makubwa zaidi ambayo Kristo huvumilia. Sasa tukiangalia katika mtazamo wa ukweli, hivyo ndivyo ilivyo. Mungu haamini kwamba ugumu huu ni mateso. Hajawahi kulia dhidi ya dhuluma hizi kwa ajili ya ugumu wa mwili, na hajawahi kuwalipiza kisasi wanadamu au kujitoza na chochote. Hata hivyo, anaposhuhudia kila kitu cha wanadamu, maisha yaliyopotoka na uovu wa wanadamu waliopotoka, anaposhuhudia kwamba wanadamu wamo katika ung'amuzi wa shetani na wamefungwa na shetani na hawawezi kukwepa, kwamba wanaoishi ndani ya dhambi hawajui ukweli ni nini, hawawezi kuvumilia dhambi hizi zote. Chuki yake kwa binadamu huongezeka siku baada ya siku, lakini lazima avumilie yote haya. Haya ni mateso makuu ya Mungu. Mungu hawezi kujieleza kikamilifu hata sauti ya moyo wake au hisia zake miongoni mwa wafuasi wake. Na hakuna yeyote miongoni mwa wafuasi wake anayeweza kuelewa kwa kweli mateso yake. Hakuna yule ambaye hujaribu kuyaelewa au kuutuliza moyo wake. Moyo wake huvumilia mateso haya siku baada ya siku, mwaka baada ya mwaka, mara kwa mara. Unaona nini katika yote haya? Mungu hahitaji chochote kutoka kwa wanadamu kama malipo kwa kile alichokitoa, lakini kwa sababu ya kiini cha Mungu, hawezi kuvumilia kamwe uovu, upotovu na dhambi ya wanadamu, lakini anahisi chukizo na chuki kupindukia, hali ambayo husababisha moyo wa Mungu na mwili wake kuvumilia mateso yasiyoisha. Je, ungeyaona yote haya? Kuna uwezekano hakuna yeyote kati yenu ambaye angeyaona, kwa sababu hakuna yeyote kati yenu anayeweza kumwelewa Mungu kwa kweli. Baada ya muda, mnaweza kuyapitia haya wenyewe kwa utaratibu.